Bwana, karibu sana kwenye ChuoTalks by Kipanya. Sawa bana, Masoud Kipanya niko hapa mwenyeji wako. Nakuletea mambo mazuri sana. Najua wewe mzazi, kama sio mzazi unaweza kuwa mlezi, kama sio mlezi unaweza ukawa wewe mwenyewe ndio ambaye unataka kusoma, vyovyote vile, lakini mazungumzo haya yanakuhusu. Niko na mshikaji wangu Carl, au sio bana?
Yeah.
Mkurugenzi huyu wa CAL International ambaye anatupitisha kwenye hatua nyingi. Kwenye session iliyopita nilikuruhusu kuanza kuleta maswali. Sawa, maswali yanayohusiana na maswala ya hiyo watu kusoma ndani, nje, ndani ya Afrika, nje ya Afrika, popote pale. Bana, nimepokea maswali mengi sana. Bana, mambo vipi Carl?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Tupo vizuri.
Mambo yanakwenda?
Kama kawaida.
Hapa nina maswali.
Okay.
Wengine yanafurahisha kidogo, lakini yote ni mazuri na nimefurahi sana utaratibu wa kuwa na maswali.
Okay. Okay.
Na wewe vile vile unaweza ukaendelea kutuandikia maswali. Unaweza ukaandika maswali kwenye ukurasa wangu wa Masoud Kipanya au ukurasa wa CAL International kote. Tutayafikia maswali, tunayakusanya alafu tena tunayaleta. Huyu anaitwa Masudi kama jina langu.
Okay.
Anaanza kwa kusema kwamba wa jina huyu yuko Mbezi Beach, Dar es Salaam.
Wa jina.
Anasema ningependa kujua ikitokea mzazi au mwanafunzi ameshindwa kuendelea kulipa ada au gharama za masomo, nini huwa kinatokea? Hili swali pia nililiona, kuna mtu mwingine aliniuliza pia kwenye Instagram page yangu pia, naona.
Yes, comment section.
La kwanza anasema, pili, je, mwanafunzi anaruhusiwa kufanya kazi akiwa anasoma? Na kama mambo yakienda vizuri, je, mwanafunzi anaweza kujilipia ada kwa kipato chake? Matatu hayo. La kwanza anataka kujua ikitokea mwanafunzi ameshindwa kuendelea kulipa ada au gharama za masomo, nini kinatokea?
Yes.
Pili, anaruhusiwa kufanya kazi nje ya nchi. Tatu, mambo yakienda vizuri, mwanafunzi anaweza kujilipia ada kwa kipato chake. Karibu sana.
Okay, sawa. Mimi napenda sana watazamaji wetu wanavyotuuliza maswali mbalimbali. Hiyo inaonyesha ni namna gani ambavyo wanaelewa kipindi chetu. Sasa itokea kwa mfano labda mwanafunzi ameshindwa kulipa ada. Sometimes kweli inatokea, inaweza ikawa labda kuna changamoto yoyote imetokea nyumbani na kadhalika. Tumegundua, tumekutana na wanafunzi wengi pia wameenda kusoma, watu wengine wameenda kusoma nje, ameshindwa kulipa. Kwa hiyo sisi kama kampuni tukajifunza kupitia hao watu. Kwa hiyo sisi tumeweka mikataba mizuri sana na shule. Unajua sisi CAL International tuna mikataba na vyuo vikuu kule nje ya nchi tunakompeleka mwanafunzi.
Vyuo kule.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunaviweka priority ni kwamba ikitokea changamoto yoyote ile, shule iweze kutreat yule mwanafunzi kama wazazi na mwanafunzi kama mtoto wao. Kwa hiyo cha kwanza hatofukuzwa ada ghafla. Ushazoeaga hapa unakuta umefukuzwa ada. Yes, kwa hiyo hautafukuzwa ada ghafla. Watatu contact sisi na sisi tutamcontact mzazi kwamba mzazi, kuna changamoto yoyote basi tuweze kujulishana kwamba kama kuna changamoto tunaweza tukaisolve, au kama ni changamoto ambayo labda inachukua labda wiki 4, wiki 5, then pale mzazi anakuwa concerned kwamba okay, atuandikie barua kwa maandishi kwamba labda kwa wiki hizi 4, kwa sababu unajua pia hata kuendesha chuo kikuu ni gharama.
Yeah.
Yes, kwa hiyo na bado mwanafunzi yupo kwenye scholarship. Kwa hiyo sisi tuna mikataba ya scholarship, tuna mikataba ya kila kitu. Isifikie stage tukageukana. Kwa hiyo ile mikataba inamlinda mzazi anayempeleka mtoto kwenda kusoma nje ya nchi. Kwa hiyo kama labda ni issue ya miezi 3, nafikiaga stage kuna mzazi mwingine bado miezi 6 mtoto agraduate, lakini anapata changamoto inamfanya hawezi kabisa kuendelea kulipa ada. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, mwanafunzi hatarudishwa nyumbani mpaka labda aje apate ada, lakini atafanya mitihani ya shule atamaliza kabisa. Then baada ya hapo wale hawatashikilia matokeo yake, kwamba watachokishikilia wao ni ile degree certificate tu. Kwa hiyo mitihani itasahihishwa, mwanafunzi atapata majibu na mwanafunzi atapata kila kitu mpaka zile transcripts, lakini hatopewa cheti, ambacho cheti sasa kuja kukichukua ni mpaka umemaliza ada ya shule.
Ambayo kwangu mimi naiona ni nzuri kwa sababu gani? Hazuiwi kufanya mitihani. Kwa maana yake ule mchakato ili kama imebaki miezi 6, ule mchakato atakwenda nao.
Hazuiwi kufanya mtihani. Atasoma, kama yuko hostel anakula, anafanya kila kitu.
Si ndio? Atakula, anafanya kila kitu. Alafu sasa lile ganda lile ndio unaambiwa ambalo ambapo nadhani pia sio kitu kigumu. Kwa sababu gani? Huku wazazi au walezi naweza mkajipanga hata kama ni miezi 6 7, sawa, mnajua kabisa kwamba tunajipanga kwa ajili ya kwenda kuchukua ganda, lakini hatofukuzwa ghafla.
Yes. Hatofukuzwa ghafla.
Mmeshawahi kupata kesi kama hiyo?
Yes, tulishapataga kesi kama hiyo. Kuna mwanafunzi tukafika mwaka wa kwanza ikaanza changamoto nyumbani. Kwa hiyo sisi kama CAL International tukawasiliana na chuo kwa sababu alikuwa ameshalipa ada kiasi. Unajua kabla ya kuondoka lazima pia umelipia Ada baadhi ya zile gharama ambazo zinakuwa ni za muhimu. Kwa hiyo tukawaambia kwamba mwanafunzi alipolipia mpaka hapa, nyie endeleeni kumhudumia kwa sababu hii ni changamoto ambayo tumeiona nyumbani kabisa, sisi wenyewe tumeishuhudia, na mpaka sasa hivi mwanafunzi anaenda kumaliza mwaka wa tatu.
Wacha.
Sasa, mpaka sasa hivi ilikuwa ni kwamba chuo kingekuwa tumekutana na zile changamoto ambazo zipo kwenye vyuo vya kawaida, wanafunzi wange give up na mwanafunzi katika zile process tu ya kwanza. Imagine ndio kwanza tu mwanafunzi amefika. Kwa hiyo sisi tukaangalia ile changamoto na kutokana na mikataba mizuri tulionayo na chuo ambayo inamfavor zaidi mzazi pamoja na mwanafunzi, then hicho kitu kimeweza kuendekana mpaka mwanafunzi sasa hivi anahitimu mwaka wa tatu, na mpaka sasa hivi hata tukiangalia jinsi ulipaji wa madeni upo vizuri sana.
Anaendelea kulipa deni. Kwa maana yake ni kwamba walikwama kiasi kwamba hawakuweza kwenda sambamba na muda.
Anaendelea kulipa deni lake Na muda.
Kwa wanachofanya wako nyuma ya muda, lakini wanaendelea kulipa.
Wanaendelea kulipa madeni na mpaka sasa hivi matokeo ya mwaka wa kwanza, matokeo ya mwaka wa pili yakwisha toka.
Safi.
Yes, kwa hiyo mwaka wa tatu sasa hivi anapoenda kumalizia tayari kashaanza kufanya internship, anapata hela yeye mwenyewe, analipia ada. Kwa hiyo hicho nane yupo anasoma nchini India na sasa hivi anaenda kumaliza mwaka wa tatu.
Umeisikia hiyo? Kwa hiyo yani usiogope ikitokea dharura kama hiyo, hatuitwi mbele ya darasa la kuambiwa out. Kuna utaratibu, yani chuo kinawasiliana na Kale International, alafu Kale unakwenda kukaa na wazazi walezi wanaangalia taratibu zinakwenda. La pili, anaruhusiwa kufanya kazi akiwa anasoma. Jibu kwa kifupi.
Yes. Okay, sasa hapo inategemeana na nchi unaenda kusoma. Kwa nchi kama Uingereza, Canada, Ujerumani, kule unaruhusiwa kufanya kazi huku unasoma. Hasa tunaangalia nchi za Europe, Hungary, Malta na kadhalika, Poland. Japokuwa Poland kuna issue za visa, lakini kote huku unaruhusiwa kusoma huku unafanya kazi. Lakini hizi nchi kwa gharama zake lazima tutambue kwamba ni kuanzia milioni 25 mpaka milioni 150, 110, inategemeana tu na kozi na chuo.
Kwa nchi ambazo zina faida ya kikazi pia gharama yake ziko juu.
Zipo juu, lakini pia kipato unachoenda kukipata kule ni kuanzia milioni 2.5 mpaka milioni 5, hadi wengine wanafika mpaka milioni 12 na kadhalika.
Kulingana na kazi.
Yes, kama nakumbuka mara ya mwisho kwetu tuliongelea kwamba ukifanya kazi unaweza ukakaa kwenye ile miji mikubwa na kadhalika, then ndo naichukulia hapo hapo. Ukikaa kwenye miji mikubwa gharama za maisha zipo juu, lakini pia uhakika wa kazi upo mkubwa.
Sawa. La Masudi anamalizia anasema mwanafunzi anaweza kujilipia ada kwa kipato chake.
Yes, sasa hapo tunaweka katika pande mbili. At least mwanafunzi mwaka wa kwanza awe sponsored na mzazi kuanzia mwanzo mpaka Hela iwepo, na hata mabalozi hawezi kukuruhusu wewe uende ukasome alafu unategemea ile ajira, hapana.
Kama hela iwepo. Ndio Labda kama umeenda nje kwa utaratibu wako wewe mwenyewe alafu ujisomeshe.
Ujisomeshe.
Yaani kama unaenda kwa utaratibu Okay.
Lakini ada ya kwanza iwepo. Yes, lakini mwaka wa pili kuendelea wanafunzi wengi sana hasa hizi nchi za Europe wanajilipiaga ada za shule.
Haya.
Yes, lakini ni support pia ya mzazi lazima iwepo.
Miss Warda, huyu ni mzazi yuko Dar es Salaam, anasema swali langu linahusu usalama. Nawezaje kujua huyu ni wakala sahihi wa kupeleka watoto kusoma nje ya nchi, na ni njia zipi zinaweza kunisaidia kuepuka matapeli wanaojifanya wanasaidia wanafunzi kwenda kusoma nje? Hili swali langu Warda kalichukua hili. Nililiuliza hili swali nakumbuka, lakini kwa faida ya watazamaji.
Okay. So utaweza kujuaje kwamba huyu ni agent wa ukweli na huyu ni tapeli? Agent wa kweli kwanza tuna ofisi. Agent wa kweli lazima awe na ofisi inayoonekana.
Ah, babu.
Yes.
Kalo, ngoja ngoja ngoja. Wewe hujawahi kuuziwa kiwanja? Ofisi feki, bendera feki, mwenyekiti feki, mashahidi feki na wanaopita njia pia feki. Hujawahi kwenda kununua maeneo?
Tushakutana na hizo scenario, yeah.
Unanunua yani ile kununua eneo alafu yani muuzaji anakupeleka kwa ofisi ya mwenyekiti Sawa, bendera feki, kila kitu feki.
feki.
Kwa hiyo ofisi haitoshi, Carl.
Yes, ni kweli ofisi haitoshi, ndio tunaenda kwenye point ya pili pia. Wewe kama mzazi uliza maswali mengi. Yes, unajua kuna ile watu wanapenda shortcut sana kwamba unajua hata mtu ambaye ni feki pia agent ambaye ni matapeli, ukiwauliza maswali mengi utajikuta wao unakuta wanakasirika. Wanaonesha kwa nini hichi, lakini kwetu sisi tunajua hatuwezi tukashindwa kujibu swali lolote lile la mzazi. Kwa hiyo kuna wazazi wanakuja wanauliza maswali ambayo ni magumu, lakini kwa sisi kwa sababu tuna experience kubwa sana ambayo tumesaidia wanafunzi wengi sana, tunafanya kazi na vyuo vingi, tuna partnership na kila kitu, tunaweza tukajibu maswali yao yote. Ili kuweza kuepuka matapeli, pia mbinu nyingine ambayo tunaitumia mzazi anatakiwa kutumia pia ni kupata reference ya wanafunzi ambao tayari wamekwisha kupelekwa nje ya nchi kupitia Kali International, kupitia taasisi husika. Kwa sisi tumeweka program nzuri sana ambayo mwanafunzi Anaenda chuo ambacho tunaishapeleka wanafunzi, lazima pia mzazi anaweza ka contact wanafunzi ambao wapo tayari kule. Unajua zinapitia scenario kwamba wanafunzi unaenda kuuziwa kitu, wote wale wamepangwa, lakini katika taasisi ambayo ni original au ambayo inasaidia kweli, lazima kuna sehemu ambayo utaweza kumshika mtu. Kwa mfano sisi tunaposti video ya wanafunzi akiwa airport, akiwa anaenda na ameshafika kule, anakuonesha mandhari ya chuo ambayo umeshampeleka wanafunzi huko. Lakini pia tuna magrupu ya wanafunzi ambayo hawa wote ni wanafunzi ambao wameshafika chuo kikuu pamoja na wazazi wao. Kwa hiyo ukiona kuna chochote unaweza ukamchukua pia mzazi ukaenda ukaongea na mzazi na mwanafunzi.
Na nyinyi tangu mmeanza kuna ambao wameshamaliza, eh?
Yes, tuna wanafunzi wameshamaliza.
Na wako kwenye makazi wanafanya kazi.
Sasa hivi wapo kazini, kuna wanafunzi wapo nani pale Benjamin Mkapa Dodoma, kuna wanafunzi sasa hivi wako Muhimbili National Hospital.
Okay.
Yes, wote wanafanya kazi, wengine wapo internship na kadhalika.
Kama wafanya kazi.
Kwa wale wote ni reference yetu sisi kama CAL International.
Lakini pia tumia pia mimi naongezea. Mimi nataka kuamini mfano mtu akinunua nyama nzuri sehemu, yeye anakuambia wewe. Kwa hiyo unapata taarifa kupitia mtu mwingine. Na sisi maisha yetu tunavyokwenda, ukiachana na matangazo ambayo tunayaona, mara nyingi pia watu tunapata taarifa kutoka kwa watu ambao wametumia huduma sehemu fulani. Kwa hiyo pia inaweza ikafaa. Haya, Miss Wanje anasema kwa kweli mimi nina hofu sana. Nimesikia huko nje wanaiba figo na maini, mimi sioni kama ni salama.
Okay.
Naomba unishauri kuhusu shule bora za Tanzania badala ya kusoma nje ya nchi.
Okay, swali zuri sana. Unajua huko nje tunapata watu wanapewa wanakuwa feeded, au ukiwa na idea ya kwenda kusoma nje, kuna muda mwingine unapewa ideas ambazo hazipo. Kwa mfano tulishasikia kweli kuna watu wanaiba figo, wanaiba maini, wanaiba viungo vya binadamu. Lakini niwatoe hofu kwamba sheria huko nje ni kali zaidi. Hata kama ushawahi kusikia katika nchi husika kitendo fulani kilishawahi kufanyika, sio kwamba iliruhusiwa kufanyika na serikali. Na vyuo tunavyowapeleka wanafunzi, cha kwanza vina ulinzi, lakini cha pili pia wanafunzi wote ambao tunawapeleka nje ya nchi, sisi tunakuhakikishia mzazi ulinzi wa yule mwanafunzi mpaka anafika chuoni. Kwa hapo katikati haitotokea kwamba kuna nchi fulani labda ilishatokea kitu fulani, labda ni wizi wa viungo vya mwanadamu, alafu labda ilikuwa labda nchi ilikuwa imeruhusu hivyo vitu vitendeke. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo, hamna nchi yoyote ambayo inaruhusu hivyo vitu kutokea, na kuna sheria kali ambazo zinabana. Kwa hiyo kusoma nje ya nchi ni salama sana kuliko hata unavyofikiria.
Nimependa jibu lako la unasema hakuna serikali inayoruhusu hivyo vitu vifanyike.
Hakuna sehemu inaruhusu.
Lakini mimi kazi yangu kuongezea hapa. Sawa? Miss Wanje na wengineo. Mwisho wa siku unajua kijana naye anayekwenda kusoma ana background, yani rekodi zake zikoje, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu sisi, wewe kama vile ambavyo leo tunazungumza huko Dar es Salaam, huko Kinondoni, mtoto anaenda kusoma shule Ubungo, si ndio? Kati ya Ubungo shuleni na Kinondoni ulipo wewe, hapa dogo anafanya nini hapa katikati huwezi jua, umeelewa?
Huwezi jua.
Kwa maana yake hii issue inarudi kwenye malezi pia, kwa sababu kijana anaweza akawa nje ya nchi akataka kutengeneza fedha haraka, si ndio?
Yes. Ndio.
Inawezekana kazi inamlipa $1.50 kwa saa, alafu kuna mazingira anaambiwa kuna issue ambayo akiifanya ndani ya siku 3 anaweza akatengeneza $5,000. Sawa, tena nitakupeleka kwenye issue ya watu ambao tunawasikia wanapigana vita kwenye nchi nyingine nyingine.
Yeah.
Hata kama wewe sio mwanajeshi utatuelezea hilo. Kwa hiyo kusema kweli, ukiachana na hizi taasisi ambazo tunazitumia, lakini mwanafunzi anaitafutaje hela nje ya nchi?
Ndio, ni kweli.
Kuna ambao wanaingia kwenye drugs, kuna ambao wanaingia kwenye ukahaba na mambo mengine.
Kabisa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo na wewe pia mzazi una kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba dogo huyu unamonitor kwa kiasi gani, si ndio?
Ndio.
Hiyo nadhani
Nimekutana na kesi pia India, mwanafunzi anaambiwa kwamba chukua begi hili hapa, wewe tu libebe kwenye mgongo wako, panda ndege, nenda nchi fulani Nepali au ni ambazo ni visa free kwa ukiwa na visa ya India. Ukilifikisha kule unapewa rupi 300,000.
Ambao ni kama dola ngapi?
Tukisema rupi 100,000 ni kama milioni 3 ya Kitanzania. Kwa hapo ni kama milioni 9 hivi na sehemu ya Kitanzania ambayo una sasa Wewe kama
Kwa hiyo imagine unabeba begi mgongoni na unalimudu, Tiketi umeshakatiwa Ndege ni safari labda ya kutwa moja au masaa tu.
Mgongoni. Unalimudu. Kabisa. Masaa tu, masaa 4, 5.
Ukifika ukitua unachukua milioni 9. Ah, babu.
Milioni 9. Kwa hiyo kama wewe mwanafunzi hujajua jinsi gani ya kuweza kuvikwepa hivyo vishawishi kama hivyo, au kama una akili ya kureason, unaweza ukajikuta unaingia kwenye matatizo makubwa. Wengine walikuwa wanachukua zile benki account, tunaambia tu bwana, tunaomba benki account yako, unamaliza shule, tunaomba benki account yako. Wanafunzi watakuja kufuatwa mpaka hapa Tanzania kwamba akaunti yako imeweza kubeba milioni 500 wakati ulikuwa ni mwanafunzi. How comes umeweza kufikisha kiwango hicho? Kwa hiyo hata kama upo hapa hapa Tanzania, kuna namna pia unaweza ukaanguka kwenye shida kama hizo. Kwa hata mzazi au mwanafunzi kabla ya kumpeleka mtoto wake kule, huwa tunakaa nao chini, tunawaelezea hizo athari za mambo kama hayo, kwa sababu unapoenda kusoma nje kuna athari nyingi ambazo unakutana nazo au vishawishi ambavyo unaweza kukutana navyo pia, lakini kama huna semina sahihi ya kwenda kusoma huko, ni rahisi kuweza kuangukia katika hivyo shida. Lakini sisi tunakaa na wanafunzi na mpaka sasa hivi tuna wanafunzi zaidi ya 600 ambao wameshaenda kusoma nje ya nchi na wote hamna ambaye amekutana na changamoto kama hizo.
Okay. Dr. Dan yuko Ifakara, Tanzania, anasema ninasikia India wanafunzi wa Afrika wanafundishwa madarasa tofauti na wanafunzi wengine. Je, hili ni kweli na ni salama? La kwanza. La pili anasema mnamsaidiaje mwanafunzi kupata scholarship hasa kwenye vyuo vyenye rank nzuri na sio vyuo vya kawaida tu? Alafu tatu anasema mnathibitishaje ubora wa chuo na kuhakikisha kinatambulika kimataifa? Mwisho ni kazi zipi hasa za engineering zinafanya vizuri zaidi kulingana na tafiti zenu? Tuanze na la kwanza kuhusu wanafunzi wa Afrika, tetesi kwamba India wanafundishwa Wanatengwa.
Wanatengwa.
Maana umesoma India wewe.
Nimesoma India miaka 4. Okay. Hizo ni tetesi tu. Katika vyuo vyote ambavyo tunapeleka hamna ubaguzi wa rangi kama huo. Tumekutana na scenario kwamba wanafunzi wanatengwa ambao wanafunzi wa Kiafrika pamoja na wanafunzi wa nchi husika. Hiyo tulikutana nayo China, kipindi maalum tu kile cha kujifunza Kichina, kwa sababu Mchina anajua Kichinese, si ndio? Lakini huyu mwanafunzi wa Kiafrika yeye hajui. Kwa hiyo hata level ya Kichina wanachoenda kusoma ni tofauti, na ile ilikuwa ni tayari imeshawekwa ni policy kwamba mwanafunzi anaenda kusoma China na amepata scholarship lazima ajifunze Kichina. Kwa hiyo kama unaenda kusoma lazima ukubaliane na hiyo policy. Kwa hiyo mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye ni Mchina, level ya Kichina anayofundishwa na wewe ni tofauti. Kwa hiyo lazima mtengwe kwenye madarasa yenu, lakini sio kwamba wametengwa kwa sababu labda ubaguzi wa rangi au kadhalika. India hamna policy ya mwanafunzi kujifunza Kihindi. Kwa hiyo kuanzia somo la kwanza mpaka somo la mwisho Anachanganyika.
Anachanganyika.
Na muda mwingi wa maprofesa huwa wana favor sana wa Afrika kwa sababu moja, wanaamini kwamba wewe labda unahitaji kujifunza zaidi au wanajua kabisa wewe ukirudi nchini kwako unahitaji kuwa competent zaidi kuliko hawa wengine. Kwa hiyo kuna namna ambayo unapata favor pia labda vipindi vya ziada, lakini sio kwamba eti wewe leo hii mnaingia darasani wa Afrika mkae huku, Wahindi wakae huku au madarasa tofauti. Hapana, haijawahi kutokea hivyo wanafunzi wametengwa. Hata sisi tumesoma miaka 4 yote, tena kuna muda tunahimizwa kwamba mchanganyike. Kuna muda mwingine unakuta Tanzania labda tuko wawili, muda wote mnakaa darasani mnataka mkae Watanzania pamoja tu au Watanzania pamoja na Wazimbabwe au Watanzania pamoja na mataifa mengine, Waafrika pembeni.
Pamoja. Waafrika labda watupu.
Yes, kwa hiyo chuo pale kuna muda kinatuchanganya kwamba wewe hamia kule, wewe kaa huku.
Diversification, kwamba hebu changanyeni, jichanganyeni,
Jichanganyeni. Hata Wahindi wenyewe wanaambiwa kwamba changanyikeni na hawa mpate exposure, kwa sababu unaweza ukamaliza chuo hapa wewe Mhindi, lakini ukatafuta kazi labda Afrika visit ile, kwa sababu pale unakuta mataifa yako mengi, sio tu Afrika. Kuna mpaka wa Nepali, kuna Bhutani, kuna Wahindi wenyewe, kuna mataifa mpaka hata ya Europe unakuta wamekuja kusoma pale katika hizi exchange programs ambazo zimewekwa. Kwa hiyo akifika pale mnahimizwa sana kuchanganyika, na hata kuna siku maalum ambazo ni za kuonesha culture yenu, ambapo wanafunzi mnaruhusiwa wote muweze kuchanganyika ili muweze kuendelea na kumudu yale au kutengeneza ile connection nzuri ambayo umeipata.
E bwana, mi time yangu imenibana kidogo kwenye kuendelea na maswali, lakini kwenye session itakayofuata kuna maswali mengine mengi pia nitakayokuja kuyauliza. Nikushukuru sana Joseph Kala, asante sana kwa majibu, lakini na kusisitizia kama una maswali mengine zaidi yalete, hata kama yatakuwa yanajirudia, kwa sababu tunavyorudia rudia ndio mtu anapata kufahamu zaidi. Kala International bwana, hii hapa hii ChuoTalks by Kipanya. Masoud Kipanya ndio mwenyeji wako. Bye bye.
Bye.